Very good. Njoroge akimaliziwa na Jared, tumeona kuna kitu tungemalizia kidogo. Kuna matangazo ya development na pia ya health. We want to thank you, our bishop. This week uliweza kutupea the long awaited phone numbers. Kuna namba tumekuwa tukitafuta sana Safaricom. And on Monday our bishop aliweza kupea namba ya development na namba ya health. Tumekuwa na issues, watu sana sana wananitafuta, unapata umenipigia haujanipata. Juzi nilikuwa na mtu alinipigia saa 6 usiku, one of the ladies wenye walikuwa wenye tulifaa kuangalia waende wapate watoto. One of them called me at 2 a.m. Unfortunately sikuwa nime, fortunately or unfortunately sikuwa nimeiweka silent. Karibu boma ibomoke tena. So, kaona bibi ameamka, ilikuwa shida kumuelezea kuwa ni mshiriki. Kwa hivyo tuko na namba, hiyo namba itatusaidia sana juu ya health. Si yangu, ni namba ya kanisa. Inaweza kuwa na askofu, inaweza kuwa na reverend, inaweza kuwa na Daktari Shamata, inaweza kuwa na Daktari Philip. Hiyo usiku nilipigia Daktari Philip na nikampea huyo, na najua Daktari Philip alimshughulikia. Kwa development askofu atatuelezea. Account ni 6863 hash. Hapo kwa hash unaweka jina yako. Tukiendelea kwa kila group tunachukua numbers, na tumeanza na Brothers of Compassion. As our bishop is BOC, Brother of Compassion BOC 001. So utakuwa unaweka hiyo code. With time tukiendelea tutashika vizuri. Ukiweka hiyo code, at the end of every month tutakuwa tunatoa statement. Tunajua Brother of Compassion 002 ni our patron. Tuko na Satima bado, then tukimalizia tuko na hao wote Brothers of Compassion, kila mtu ako na code yake, so hao watakuwa wanaweka jina. Chama tutakuwa na your code yenye utakuwa unatumia. At the end of the year, our bishop ameturuhusu tutakuwa tunatengeneza party hapa and an open forum. The open forum ni kudiscuss zile vitu zenye tutafanya huo mwaka wenye unakuja. So at the end of this year, wote wenye watakuwa in that group, wenye watakuwa na participate, tutapatana sisi wote, tukae chini, tuseme next year nini tunataka. Tunataka funds. Hiyo pesa yenye tumetoa sisi wote tunaweka funds. Sisi wenyewe ndo tutajengea ile kanisa yenye tunataka na tununue hiyo shamba yenye tunataka. Kwa hivyo thank you so much our bishop for that support that you given us. Tom wa Smart World atatupea simu kesho, so the number nitawapea vizuri sana, lakini kwa 0759 333 111, but tutaichukua Sunday. Ya health itakuwa 0746 666 111. Ni namba very simple, na hiyo namba itakuwa mpaka kwa ambulance. Kwa hivyo ukikuwa na issue yote ya health, hata kama ni saa 6 usiku ama ni saa ngapi, kuna namba yenye utapiga na hiyo namba itakuwa inaingia, so that itakuwa imetusaidia kwa zile shida zote tumekuwa nazo. Wenye wamekuwa wakitaka kutusupport kwa health, utakuwa na WhatsApp hiyo namba. Najua zile simu Tom atatupea zitakuwa na WhatsApp. So communication itakuwa rahisi kutoka leo, kutoka kesho Mama Irongo tutakuwa na hiyo shida. Tutakuwa na group yenye huko, Mzee Stanley yako, Mr. Charles yako, Mamtosha amejua vile tumekuwa na issues kwa communication. Hiyo maneno yote our bishop aliweza kutushughulikia Monday, tumpigie makofi. Tunawakumbusha tuko na Rongai, tuko na 27 this Friday. Najua bishop ataguzia hapo. Tuko na medical camp, wale wenye wataweza tutaenda Rongai. Ndongo ameweza kutupangia maneno huko, tutapatana Rongai on Friday 27. Wale wazee, watu wote wako na pressure, if you are near Rongai ama uko huku na utaweza kufika Rongai, tutapatana August, tutapatana Friday 27 August. Na wakumbusha bado about our medical camp, na hiyo medical camp ya August, our Rev atatuelezea zaidi tukiendelea.
That's the time bado tutafungulia hizo kadi zingine. The card that zenye tumekuwa nazo za purple, hizo kadi ni zenye zinalipiwa na kanisa. Kwa hivyo utafungulia kadi zingine za our pastors and reverends, hizo zitakuwa za orange and purple, na sasa tutakuwa na za orange zenye za kila mtu. Ukiweza kujilipia insurance, tutakuwa tunakupea insurance, tunakupeka hospitali za kwenda, and so that you don't get exploited, you'll have that number yenye in case of anything at any time unaweza piga hiyo namba. Na hiyo ni mpango yenye tulipewa na Baba Askofu. Kuna watu wawili watatu wenye walikuwa wanataka peana shukrani zao. One of them ni John. I know John is here, has something for our bishop. Watu wenye wamepitia through the medical camp or through our through medical program na wamepata usaidizi. We have John. The Father Paul alikuwa hospitali, na then we also have Emily mwenye dawa zake huwa zinatoka Mwea. We want to appreciate the chair lady wa Mwea, dawa zake huwa zinafika. There's a lady mtoto wake alifanywa surgery na ako sawa. Kuna kitu aliletea askofu. Then we also have someone in Britain tumeweza kushughulikia. So these people have been telling us that wangetaka kurudisha shukurani. John, ni sawa? Okay. Sawa.
God is good all the time. My name is John Macharia ama John Melody. Nĩ ndoka gũcokia ngatho tondũ mũthee akoretwo e mũrwaru kũgũrũ, na rĩrĩa kwagĩire na thigũkũ ya andũ akũrũ gũkũ kanitha-inĩ, mũthee nĩ ndamũrehire na akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ, no nĩ ndagĩtarĩ akĩrwo ake mũthenya ũngĩ ahũrwo mbica, ahũrwo mbica akĩoneka ena thĩna haha ũguo, mahĩndĩ makarekania nyama igekũnja, nĩguo andĩkĩirwo agĩthiĩ kũrĩa Jumuiya Hospital. Na athiĩ Jumuiya Hospital ngĩhũrĩra Elias na akĩhe kandi ya kanitha, na nĩahotire kũrũgamĩrĩra mũthee 336,000. Na kumania na hau hothe ngoretwo ngĩmũtwara kiriniki o kuo, na ndaiga no ndamũrehe na kandi ya kanitha, aroragwo na akaheo ndawa tũkainũka. Tũtirĩ kĩndũ twĩtagio, no bĩa tu twethaga tũgathiĩ thibitarĩ. Nĩ ingĩcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu, tondũ support yanyu nĩyo ĩtũmaga kanitha ũkũre, nĩgetha ona kanitha ũkahota kũrũgama na andũ aya matarĩ na hinya. Ngai wa muoyo aromũrathima. Reke mamũgeithie. Ũyũ nĩ mami nake ũyũ nĩwe mũthee wakwa.
Mwathani agocwo. Kanitha wa JCM, Mwathani agocwo. Nĩtũkenete mũno na nĩkĩo tuoka haha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Tũngiuga JCM ĩtũre na ĩtũrie wendani ũcio na ũrigitani ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.
Nĩndamũgeithia andũ endi Ngai mũrĩega. Niĩ nani ndĩ mwega. Niĩ ngũcokeria kanitha ngatho tondũ hau ona ndambata ndĩna mũtĩ, niĩ ona ndĩrathiaga mũgũnda ngaremwo nĩ gũcoka mũciĩ, ngaikara mathaa maingĩ na ndirĩ ũndũ ndeka tondũ nĩ thenyũkirwo nĩ kũgũrũ kũu. Na rĩu nĩ ũkuona nĩ ndambata na nĩ ndĩraigua njenjetie mũno. Niĩ ona kamũgũnda karĩa ndĩnako gatingĩraiganire mbia iria ndĩrarũgamĩrĩrwo nacio.
Nĩ kanitha. Na niĩ ngũmacokeria ngatho na makinyĩre o makinyĩre oro hau tondũ Ngai nake nĩ ekwenda andũ othe o ũguo kanitha ũcio ũranyitĩrĩire na nĩ thengiũ.
Mwathani agocwo. Ndariganĩrwo nĩ kũmwĩra rĩtwa ha marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Mbaire kana nyina wa John.
Nĩ cuma ĩkĩrĩtwo haha kũgũrũ.
Thank you, tuwapigie makofi. Baba Askofu, hii familia imesema itakupea mbuzi moja, na hiyo ingine imepewa Dr. Philip na Elias. Hiyo utajua mahali utakulia na Dr. Philip. Sawa. Jared, sasa huyo mwingine wa online tukimalizia. Jared mwenye ako kwa link online pia, as we finish. Oh, wako online. Wenye wako Britain, tukimaliza tu then we go to them. Tuwapigie makofi. Hii mambo yote Rev, ni ile mpango yenye tulianza ya kwanza ya health. And we have a very great future ya hii health tukisupport. The ambulance yenye tunanua August, hiyo ambulance inawekwa mpaka kitu inaitwa the Renal Center. Wale watu wote wenye tumekuwa nao na wamekuwa na issue ya dialysis, hamtakuwa mnaenda hospitali. Hao watu hawatakuwa wanatembea na katheta yao, watakuwa wanaenda kufanyiwa dialysis kwao nyumbani tukinunua hiyo ambulance. Hiyo mpango yote tulikaa chini na askofu like a month ago, kaniambia ningetaka ikuwe hivi na hivi na hivi na hivi, na tumetengeneza document na Rev Joy, ndio tunajaribu kufuatilia. We have others wenye tumeshughulika, mtoto wako online, wako Britain. Jared, Dr. Philip. Okay, as our bishop, we have a problem with the link yenye walikuwa wanatumia wakiwa Britain, but wanasema their thanksgiving was 100,000 to support the medical program na imetumwa. Ndio hawa wameweka 100,000. Tuwapigie makofi wakiwa huko. May God bless them. Njoroge with the other one.
Haya, tumalizie na hii ingine Gerard, kama iko sawa.
Ladies and gentlemen, it is my great pleasure to present you the newest bishop and the new Lefred, Bishop Benson Gathongo. Ladies And gentlemen, it is my great pleasure to present you the newest bishop and the new Lefred, Bishop Benson Gathongo Kamau.
Kũrĩ tarĩki 21 June mwaka mũthiru wa 2024, thĩ yothe yekĩrire wĩira kĩroto kĩandĩkĩtwo na ndemwa.
Ladies and gentlemen, it is my great pleasure to present you the newest bishop and the new Lefred, Bishop Benson Gathongo.
Baba Askofu. Amen. Uko niwe hali yetu Baba Askofu. Si basi upigie Baba Askofu makofi mazuri. Muongezee makofi mazuri. Amen.